Need to expect him
Huu ni wakati tunastahili kumtarajia
to show up acting
kujionyesha akitenda katika maisha yetu,
in our lives. And he will show himself feeding us.
na atajionyesha akitulisha,
Because that is what was spoken that time.
sababu hiyo ndio lineno wakati huo.
But now Jesus is at work in our life.
Lakini sasa Yesu yu kazini katika maisha yetu,
He is saving sinners today
anaokoa wenye dhambi siku ya leo
so that he can stand in their lives.
ili akasimame katika maisha yao.
He is saving those people
Anaokoa watu hao ambao anamwambia tunakuhitaji,
who tell him, "I need you," so that he can feed their lives spiritually and physically.
ili akalishe maisha yao kwa kiroho na kiasili.
He will feed us. And I want us to hear this.
Atatulisha. Na ninataka tusikie hii
A shepherd who feeds.
ya kwamba mchungaji ambaye analisha,
This word feeding or shepherding
na jina hili kuchunga ama kulisha
has more than what we see here.
iko na zaidi kuliko kile tunaona hapa.
The original meaning
Ile tafsiri ya mwanzo ya neno hili inamaanisha
of this word, it means that he will stand up to feed,
ya kwamba atasimama kulisha, na anapolisha atafundisha, atafundisha, atafundisha.
and as he feeds, he will teach. He will teach. Now he will teach. The work of a teacher
Kazi ya mwalimu
is to make you informed
ni kufanya upate habari, ili habari yako
so that your information will make you live comfortably where you are.
itakufanya uishi na starehe mahali unakaa.
Our shepherd will teach us
Mchungaji wetu atatufundisha vile tunastahili kuishi kama masalio, vile tunastahili kuishi kama masalio.
how we need to live as remnants. How we need to live as remnants. He will teach us how to live where other people cannot live.
Atatufundisha jinsi ya kuishi mahali watu wengine hawawezi ishi.
There are other people who will say it is difficult to live here.
Kuna watu wengine watasema kwamba ni ngumu kuishi hapa,
But our shepherd will teach us.
lakini mchungaji wetu atatufundisha
Under the power and the anointing of his word,
chini ya nguvu na upako wa neno hili.
I declare this shepherd who teaches over your life
Ninatangaza huyu mchungaji ambaye anafundisha katika maisha yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.